Tunamhitaji Tundu Lissu raiani, au sio? Kwa hiyo kwa dakika moja tunataka tumuoneshe Samia kwamba nyinyi wananchi wa Dodoma mnamtaka Tundu Lissu raiani. Kwa hiyo dakika moja wote tutasema Lissu, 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 sawa? Haya. Lissu, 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 Lissu. Asanteni sana watu wa Dodoma, asanteni sana. Message imefika kwa Samia, message imefika kwa CCM na message imefika kule mboga mboga. Hizo ni sauti za watu wa Dodoma wanaosema kwamba hello, wanasema kwamba wao CCM wanaloga, CCM wanaloga, wanaogopa sauti za watu wa Dodoma, wanaogopa wakiona bendera za Chadema zinapepea hapa Dodoma, wanajua Chadema imekuja kuichukua Dodoma. Hapa ndipo tunapopataka sisi. Sasa ndugu zangu watu wa Dodoma, mimi nina jambo moja tu la kusema. Mnapoiona Chadema, sisi ni watu wa haki. Wanapokuja kuwahubiria amani ya mchongo, sisi Chadema tunasema haki. Wanapokuja kuwahubiria amani ya mchongo, sisi Chadema tunasema katiba mpya. Wanapokuja kuwahubiria amani ya mchongo, sisi Chadema tunasema free Tundu Lissu kwanza, alafu tuzungumze kuhusu amani. Jambo la pili na la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nataka mtambue haki zenu za msingi. Nyinyi watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, mna haki nyingi sana za hii nchi. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi bila kubugudhiwa na mtu yoyote, bila kutekwa, bila kuwa na hofu ya wapi useme nini kwa wakati gani, bila kuwa na hofu ya kitu gani uandike kwenye simu. Maana leo ukiandika tu TikTok kwamba Samia hafai, kesho kutwa tunasikia fulani ametekwa. Sisi Chadema tunakataa hayo mambo na tunasema hatutaacha kuzungumza, hata mtufanye nini, hatutaacha kuzungumza. Kuna haki ya usawa. Nyinyi wananchi wa Dodoma na wananchi wote Tanzania wana haki sawa sawa na waziri mkuu, wana haki sawa sawa na mwenyekiti wa CCM taifa, wana haki sawa sawa na viongozi wote wa taifa hili. Haki ya kutoa maoni ni haki yenu ya msingi. Kwa hiyo msirudi nyuma, watu wa Dodoma, kwenye kuongea ukweli, kwenye kutetea haki zenu, msirudi nyuma. Haki ya mwisho ambayo nitaizungumzia kwa leo, haki zenu ni nyingi. Ni haki ya kuwa na kazi na maisha bora na pesa na utajiri bila kufanyiwa unyang'anyi wa aina yoyote ile. Sasa wanapoinuka watu na kusema kwamba wale watu wa Chadema wanajiteka wenyewe, inabidi tuwahoji kwamba huyu Mwigulu Nchemba huyu, hiki cheo kinamfaa au amewekwa kwa bahati mbaya? Kwanza hakuwekwa, alijiweka mwenyewe, au sio? Peoples, peoples. Kwa kusema hayo machache, naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Pemba. Huyu ni all the way from Zanzibar, mbali sana watu wangu wa Dodoma. Anaitwa Mheshimiwa Omar Nasoro. DJ, naomba tumlete Mheshimiwa Omar Nasoro. Karibu sana uzungumze na watu wa Dodoma.